Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha bwana, unaambiwa baada ya kufika nchini Kenya akafanya interview.
Yeah.
Na kwenye ile interview Tanasha amezungumza vitu vingi sana. Na sisi bwana hatuna budi kukusogezea kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako, au sio?
Okay. Kweli. Sure.
Wengi walisema kwamba Tanasha ametoka kimya kimya kama mwizi. Ni kwa sababu Diamond alifanya interview na kusema bado yupo single.
Ameondoka.
So malengo yake ambayo watu wengi wanabashiri kwamba alikuwa ameshajiwekea kwamba maybe anaweza akarudiana na Diamond.
Yeah.
So baada ya kusikia kwamba Diamond ameweza kukanusha hilo swala na kusema mimi bwana sijarudiana na Tanasha wala Zari wala nani wala nani, nilikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine kabisa, na yule mwanamke aliniacha kwa sababu ya Wema na Hamisa kuonekana anacheza nao sana kwenye party ya I Am Zuchu.
Hamisa Mobetto.
Kwa hiyo sasa Diamond bana, baada ya kuzungumza hivyo kwamba yeye bado yupo single, watu wengi wakasema kwamba Tanasha bwana aliondoka kimya kimya kama mwizi, eti kama alivyokuja ndivyo alivyotoka.
Kwa maana yake aliondoka kimya kimya hata bila kuaga kina Mondi au? Singeweza sasa.
Eh? Sasa sijui mtoto aliiba.
Kuondoka alafu kitu ambacho hakiwezekani. Kifupi labda kama kuondoka kimya kimya ni kuondoka bila sisi mashabiki zake kufahamu. Na kama alivyokuja tu hakuweza kutoa kwamba alert kwamba nafika Bongo na imebidi kuondoka hivyo hivyo. Mimi na mimi hata kipindi natoka Kenya, Wakenya hawakujua kwamba Tanasha anakuja Tanzania.
Kweli.
Wala hata kama walikuwa wanajua basi ni wachache sana. Umeona kwamba Tanasha anakuja Bongo.
Kweli.
Na alifika Bongo akuonyesha kwamba kuna watu ambao walikuwa wameshawaandaa, tuona tuonge tujiongeza hivyo kusikia za chini chini zile na kuondoka muda aondoke hivyo hivyo kama alivyokuja.
Yeah.
Lakini watu wametafasiri kwamba ni baada ya Diamond kusema kwamba nipo single na sijarudiana na Tanasha wala nini, nikabidi aondoke.
So akaamua kuchapa mwendo kimya kimya. Sasa Tanasha bwana baada ya kufika Kenya amefanya interview na amezungumza vitu vingi kama ambavyo nimekwisha kukwambia. Kwanza ameanza na swala zima la skendo ya yeye watu kusema kwamba huyu mdada atakuwa ameondoka na mimba kwa sababu siku zote hizo takriban wiki moja na kitu alikuwa kwa Chibu tu, na tulikuwa tunaona kabisa ile ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Tanasha pamoja na Mondi. Watu wote wakasema kwamba inawezekana hawa wakawa wanapasha kiporo.
Okay.
Kwa sababu kwa ukaribu huu mwanamke na mwanaume alafu atoke hapo kila mmoja kalale chumba chake, itakuwa ni issue ngumu sana.
Inakuwa ni issue. Sure.
Lakini Tanasha ameweza kujibu hilo swali na kusema kwamba kwanza kabisa watu wanabidi tu waelewe walichokuwa nakiona pale sicho kilichokuwa kinaendelea nyumbani.
Yaani ulioyaona.
Mlioyaona kumbe nyuma ya pazia kulikuwa kuna mengine makubwa zaidi.
Okay.
Unaambiwa Tanasha Donna Oketch alikuwa anaishi hotelini na yule mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior, yeye alikuwa anaishi na baba yake.
Alikuwa anaishi na mshua.
Kwa asubuhi ile na anaamka tu pap, manake bila kuchukuliwa video wala nini wala nini wala wadakudaku waandishi wa habari, anachapa mwendo kwa Chibu. Kwa hiyo ikifika pale asubuhi ndo anaonekana labda yuko pale nyumbani. Watu wanadai kwamba amelala nyumbani. Lakini kumbe alikuwa halali pale nyumbani, alikuwa analala hotelini. Na alikuwa Chibu na yule Nasibu Junior mtoto wake yule ndo anabaki na Chibu pale nyumbani.
Au mtoto alikuwa anaishi kwa bibi. Kwa sababu Nasibu
Mtoto alikuwa anaishi na babake. Kwa sababu Diamond mwenyewe kwa sababu ndo alikuwa anasema kwamba alikuwa anajaribu kuweka ile bondi nzuri mtoto na baba yake.
Diamond mwenyewe. Okay. Kwa manake Mondi zile harakati harakati nini alikuwa anamwacha nani sasa mtoto?
Au sio?
Alikuwa ana kwa mfano labda kama au juzi alikuwa ameshaondoka kwenye show ile. Alikuwa juzi ya usiku ile alikuwa na perform ile Tumewasha Tigo.
Kwenye show gani? Tumewasha Tigo. Sasa alikuwa ameshaondoka.
Tanasha. Okay.
Yani maana yake tumewasha asubuhi yake tukaamka Tanasha yuko tayari Kenya. Kwa hiyo inawezekana aliondoka hiyo hiyo juzi.
Okay.
Kwa ndio maana hata kuonekana kwenye show, kwa sababu angekuwepo lazima angeonekana.
Au
Kwa zile harakati labda za maandalizi andalizi ilikuwa labda alikuwa akirudi nyumbani mtoto anakuwepo.
labda
Akiondoka sababu yule mtoto inavyoonekana hata kuachishwa ameshaachishwa. Kwa maana yake yuko free.
siko.
Yeye anacheza na maziwa tu ya kawaida.
Kwa kaka katoto kalikuwa kwa kaka katoto kalikuwa anaweza kukaa na babake mama bila kumuona. Au kuna huenda kuna mfanyakazi pale wa kike huenda kwa sababu
Anakaa. Lazima si kuna watu wengine.
ya okay, yani hapo ndio mimi wanauliza.
Alafu ukizingatia pale si kuna bibi walikuwa wanashinda pale.
Kuna babu Uncle Sham.
Kulala, yani mimi naongea kwenye kulala kwa sababu kushinda penyewe fresh, kwa sababu kushinda si hata Tanasha pia mchana alikuwa anakuja, mbibi alikuwepo nini mchana. Issue ya kulala kwa sababu ndio ongelea hapa ni kulala, alikuwa anaishi hotelini yeye.
Yaani kulala ile. Inawezekana Tanasha alikuwa anaenda hata saa 4 saa 5 kulala.
usiku Mtoto ameshasinzia.
Watoto kabisa sinzia. Au inawezekana labda wanaenda nako, anaenda nako katoto kulala nako asubuhi
anakuja, ya, labda hiyo labda hiyo ndio kidogo na uzito kwangu, kwa sababu mimi nakuwa na ukakasi kwamba mtoto mdogo yule amwachie tu mshua Diamond kwamba utakaa naye, alafu yeye anachapa anaenda. Yaani ni issue ambayo kidogo ina kwa watu ambao sisi wana watoto sasa, kweli na mbona kama vile hapa katufunga kamba, kwa sababu bado mdogo sana yule, kusema mwache kana babake alafu anaenda kula hotelini inakuwa ni issue sana. Lakini kwa sababu ikasema yeye mwenyewe kwamba yeye alikuwa aishi pale halali kwa Mondi na mtoto alikuwa anamwacha na babake mzazi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi tulikuwa tukifahamu kwamba bwana Tanasha alikuwa anaishi hotelini.
Kwamba alikuwa anaishi wapi?
Kwa mazingira sasa ya mtoto kwamba alikuwa anaondoka naye au alikuwa aondoki naye, yeye anasema kwamba mtoto alikuwa na muda mwingi sana wa kucreate bondi pamoja na familia yake.
na familia yake,
Unaona, kwa sasa hapo hatufahamu kwamba yeye kama yeye, kwa sababu mchana kutwa anakuwa pale, lakini alikuwa halali pale.
Alikuwa halali kwa Mondi. Yaani issue kubwa ni kwamba yeye alikuwa halali
kale kabegi kale kalikuwa ni kamtoto.
Kwa sababu ile si ndio ilikuwa ndio siku ya kwanza. Huenda siku ya kwanza hata huenda ilala pale kama mgeni wamefika ule muda ule labda walilala pale asubuhi ndio wakamkia, wakaenda kutafuta, wakatafuta hata kwa sababu
inawezekana hata kipindi analala pale labda Diamond alianza kuonesha labda anataka kuchemsha kiporo, akaona huyo
Kwa sababu inaonekana target zake toka ametoka Kenya alikuwa amefikiria mimi naenda kufikia hotelini, kwamba mimi sifikii pale.
anapoelekea huyo
Na walipompokea pale walileta sawa mizigo pale nyumbani, ikaonekana asubuhi pia tukawa tumeona mapicha picha kama yale. Uone ndio kwa maandalizi ya kwamba yeye sasa mimi nitakuwa niende kule kwa sababu na mgeni wangu alikuwa na Jocelyn na watu kama vile na vitu vyake, akabidi akasikilizie kule, yeye atakuwa anakuja nyumbani.
Mimi naweza nikakubaliana na Tanasha kwa sababu Samenda na watu.
Ya, alikuwa ameenda na watu, si ndio hivyo? Yani hiyo ni issue kwamba alikuwa ameenda kwa sababu
kwa hiyo hawezi kuacha watu hotelini alafu yeye akaishi kwa Mondi.
Akaenda kuishi kwa Mondi, ya.
Wakati yeye ndo mkuu. Yeye ndo mtegemewa.
Inakuwa sio fresh. Kwa hiyo mimi naamini kweli kwamba alikuwa alali pale kwa Mondi, alikuwa analala hotelini. Sasa kuswala kwamba watu wasema mara sio chemsha vipolo nini, hao watu ni wakubwa. Alafu Tanasha ni mtu ambaye pia yuko smart, hata Mondi pia hivyo, yani labda kama ulazimishe, lakini mimi naamini tu ilikuwa ni ile tu, mnaona asubuhi ukiona hivyo watu wanaamini wamelala wote fanya nini, kumbe hapana, kila mtu alikuwa na maisha yake.
Lakini kwenye mapenzi ndugu yangu umeongelea usmart kivipi sasa?
Sio kwamba tumeshaachana kwa unajua kuna watu wengine wa hivyo, yani kwa mimi nikishaachana mtu agastahili kurudi nyuma tena, hata kama turudi kunarudi kushirikiana vitu vingine yani vile, lakini masuala tena kurudi kimapenzi inakuwa ni issue, mimi siwezi. Kuna wapo hivyo wanawake ambao hata mwanaume pia tupo wengi ambao mshaachana mtu fulani ashaenda sehemu, ashaenda kwao tena arudi ni tena nimtake, si nini ninachotafuta ni nini? Kuonyesha tu, uonyeshe umwamba kama mimi sina shida na wewe tena, endelea tu na harakati zako. Tupo wengi sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.